Anasema huyu ako na mtoto ni wake.
Eh.
So unaona hapo kuko na shida.
Ya ukweli.
Hatuwezi itikia ni ukweli ama ni uongo.
Eh.
Kwa hivyo ni mpaka waende mtoto akapime tujue ukweli.
Mm.
Mamake tukiwa na yeye.
Mm-hmm. Hello guys, I hope mko fine kabisa wana Levyne TV. Nikiwa hapa hivi pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Leo hii ukiona hapa hivi niko na Levyne hapa hivi na niko na mamu hapa hivi, ni mtu ambaye ametuzidi kwa umri, ni mtu mkubwa wetu kabisa. Na kando yangu hapa hivi niko na Trish. Okay, in short hapa hivi kando yangu niko na mamake Trish hapa, mamake mzazi, na hapa hivi niko na Levyne ambaye ni mume wake Trish. So guys, venye unaona hapa hivi tuko Ukambani kwenyewe. Hapa hivi ni masaa ya asubuhi kabisa, tulifanya kurauka huku kabisa, na kuwa mama Trish alikuwa ametuomba tupatane naye na tuweze kufanya nini, kuongea naye, cause maana pia alisema kuwa hii kitu ambayo inaendelea kuwa inamuumiza sana tena zaidi, so akaomba kuwa kama Levyne anaweza fika hapa hivi at least anaweza fanya nini, aweze kumuongelesha. Na kitu ambayo imefanya pia tukasimama hapa mbele ya kamera kuweza kurekodi hii video ni kuwa mama Trish pia mwenyewe amekubaliana nayo, ndio pia sisi wenyewe tukapata nguvu ya kurekodi hii video. Ndio pia nyinyi kama wana family nyinyi mnapatia Levyne hapo hivyo advice, pia nyinyi muweze kujua side zote venye kuko ama venye kunaenda hivi. So guys, hivi ndivyo kuko. Mam, mambo?
Poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Hapa hivi hii video yenye tunarekodi hapa hivi venye mwenyewe pia umekubalia, ina record na inaendea, tuseme inaendea kama inaendea nchi mzima, si ndio Levyne?
Yeah.
Yeah, so mam, pole kwanza kwenye imetokea yote.
Mm.
Trish kurudi nyumbani akiwa na mwaga machozi si jambo nzuri pia, na pia si ati ni jambo pia sisi wenyewe kama sisi vijana hapa ama kama Levyne mwenyewe hapa hivi, ni jambo kama lenye mwenyewe amefurahia, si poa kabisa tena sana.
Mm.
Ya kwanza niseme kwanza pole pole pole.
Asante.
Yeah, karibu. Trish, uko aje?
Poa.
Ushago kunakupeleka aje?
Uko poa.
Uko poa? Ongea huku, angalia huku.
Uko best.
Uko best? Levyne, uko aje?
Niko poa lakini kaa si ile sana.
Naelewa bro, pole. So guys, sijui sasa nitaanza huku ama nianze huku. Nianze na kuongelesha mama ama nianze na wewe uweze kujieleza?
Unaweza anza na mimi.
Nianze na wewe. Okay, Levyne, hapa hivi wewe ni mama yako mkwe. Unaona, kitu ya kwanza ni respect kwanza unampatia, ndio maana alikwambia nitaka kukuona, ndio maana umechukua hiyo jukumu ya kufika hapa mpaka penye tumesimama hapa saizi. Director, hebu ambia watoto wanyamaze, unajua tujazoea hizo kelele vile. So naomba tu like uongeleshe mam, na pia ukiongelesha mam, juu unaongelesha pia fans wako. Yeah.
So mi kitu ya kwanza naweza ambia mum, yeye ni mtu mkubwa na I think before tukuja hapa nilikuwa nishamuelezea. Akasema kwamba yeye atakuja hapa na chenye kiko kwa wazo lake atakisema hapa. But mimi chenye nimekisema ni kwamba that lady mwenye anasema niko na mtoto wangu, sijakubaliana na hilo jambo kabisa. Juu unajua mtu anaweza ona familia yako inazidi kugrow, alafu atakuwa anatafuta njia za kutaka kuiharibu. So Trish, sijui the reason as to why alichukua wazo la haraka kusema kwamba anaenda home, lakini maybe naweza fikiria ni juu ya sababu nyingine hapo ambayo pia wewe unaijua. So akatoka akuja hivyo na vile tumekuja hivyo tukaongea na mom, though mama hajafurahia vile mwanzo si jambo zuri kana mtoto wako amekuja nyumbani na kutoka kwa mumewe, si jambo poa.
Okay, ona, okay, side ingine yenye nifanya pia tukarekodi video ni venye mam mambo yenye ameambiwa kulingana na hao watu wa huku area, kulingana zile comment pia anapitia hapo, hizi vitu yenye waliona ndio pia zinauma mamu kwa sana tena zaidi. Yeah.
Yeah, so mi kitu kwanza naweza sema ni kwamba it's better tukae chini, hata kama ako bitter, najua ako bitter kama mzazi.
Yeah, true.
So naweza sema we can look on our ways za kusolve hii kitu na I know tutapata solution. So Misha atasema kutoka hapa, tachukulia hicho na I know kwamba tutajua tutapata njia ya kutatua. Ndio nasema shetani ako na njia mingi za kuingilia watu.
Yeah, true.
Yeah.
Mam, hapo umesikia side yake kijana wako. Anasema kuwa yeye ako sorry sana kwa kitu ambacho kimetokea, na anasema kuwa yeye jambo limefanyika si eti ni kupenda ama pia kuomba likuwa hivyo, ni venye lilifanyika kwa sababu pia shetani huwa anaingilia wakati pale mahali popote panaona pana furaha. Yeah. So anasema yeye, yani wewe umesema kuwa uko radhi kuomba hiyo msamaha na unamuomba ajaribu kuongelesha Trish arudi nyuma ili muweze kuendelea kukaa naye pamoja. Hivyo ndio anasema mama.
Mpaka nimuongojee akuje na mamake.
Umesema unataka kuja na mama yake mzazi.
Akuje na mama yake mzazi. Kama hayuko, siwezi achilia msichana. Kwa sababu hiyo mambo imesikia si mzuri. Hakumwambia kuna mtu mwingine nje ako na mtoto. Unaona na yeye ako na yake. Sasa hii itaenda wapi? Sio ni makosa.
Unajua Levyne anasema kuwa huyo mtoto mwenye ako, huyo msichana ana claim kuwa hata huyo mtoto ni wake, anasema kuwa mtoto si wake kabisa.
Tuwezi jua.
Tuwezi jua penye ukweli uko. So wewe kitu yenye ambayo una request ni kuwa mamake mzazi ako hapa hivi.
Yako hapo akuje tuongee na yeye.
We, Trish. Trish. Meza sijui. Songa kidogo tu hapa kidogo. Mama kidogo, simama tu hapa kidogo. Sasa Trish akaa hapa. Trish. Wewe sasa unaweza sema jambo gani kwanza? Unajua cause Levyne unaona kama amefika point ya kufika paka amefika hapa nyumbani, ni kitu ambacho ana regret na pia anatamani muweze kuendelea kukaa vile mlikuwa mnaendelea kukaa naye pamoja. Unajua last time nikiwa hapa hivyo last nilikuwa na mimi tu na babe na wewe na tukaongea na mama na mama ndiye aka request Levyne akuje. Unaona? So leo hii tuko hapa hivi tumesimama hapa hivi na tuko na yeye ni mtu mzima, na pia kauli yenye unatoa kwa mdomo itoe kama unatoa kauli ya mtu mzima. Natoa hiyo kauli kama kweli unajua pia Levyne anaumia, na pia kama unajua kweli Levyne ana regret kwa vitu zenye zimetokea.
Anaumia kiaje? Sasa mimi hata sikuelewi hapo.
Yaani like anaumia cause unajua saa hizi Levyne alikuwa amezoea akiwa amekaa pale kwa nyumba mko na yeye, lakini saa hizi hakuoni, na kitu inamuuma kabisa ni inamuuma cause ile jambo ambalo anaekelewa anasema kuwa si la kweli.
Si la kweli aje na mbona hakuniambia? Hajai niambia kama walikuwa na hiyo msichana alipata nini, hajai ongelea story za huyo dem. Yeye alisema tu ako na ex hivyo tu. Hajai sema walikosania nini ama sinasikia hawakuachana kwa ubaya. I think niliona.
Unajua one thing yenye kama umeona interview yenye nilifanya last yake Quincy, ile majina ambayo inasemekana pale paka majina ingine iko pale ya Gikuyu. Si ilikuwa majina ya Gikuyu iko pale? Na Levyne yeye ni Mkisii. So unajua kuna possibility, si tunasema ule mtoto si wake ama si tunatetea Levyne, lakini pia kuna possibility kama hapo maybe kuna kauongo fulani huyu mwanamke anajaribu kuongea. Ama unaonaje?
Najua siwezi jua, siwezi mjudge. Na hata siwezi, sasa si eti si trust Levyne. Na mtrust na pia siwezi judge huyu dem pia. Yeah. Juu ndio kitu nilikaa chini. Ye mam tukaongea na mam vizuri, tukaelezana, hata mimi sikuwa nikuje kwa hii kikao. Yeye mwenyewe ndo amelazimisha. Yeah.
Mam. So kwanza hebu turudi nyuma kidogo. We kwa roho yako uko radhi kumsamehe Levyne kwa hizi vitu zote zenye zimetokea ama?
Si sahi mpaka akiwa na mama yake.
Si sahi mpaka akiwa na mama yake mzazi. Na inaweza kuwa poa kama tunaweza tengeneza safari sisi wote tuelekee Nairobi.
Ukiwa na mamake.
Tuelekee Nairobi yani so that ndio tuweze kupatana na mamake, cause unajua mamako ako Nairobi kweli?
Yeah.
Ako Nairobi. Mamake mzazi ako Nairobi. So inaweza kuwa unaweza kubali kuwa tutengeneze safari sisi wote tuelekee Nairobi.
Tunaweza.
Tunaweza elekea Nairobi. So that ndio tuweze kupatana na mamake mzazi, tuongee na yeye, tujue venye tunaweza solve hizi issue zirudi sawa, cause kwa kweli ni rafiki yangu, na pia mimi nasema urafiki wangu na yeye umeanzia pakubwa sana, na angekuwa mtu mbaya I don't think kuna issue zenye pia mimi nilikuwa nazo na yeye ndiye amenisaidia kwa hizo issue sana tena zaidi. Na kama angekuwa mtu mbaya hangenisaidia kufika paka point yenye saizi unaona amenitrust paka niko hapa na yeye. So mimi kitu ya kwanza kama mwanaume mwenzangu ama kijana mwenzangu nimemwombea kwanza msamaha. Before kama hata wewe unasema mpaka mamake mzazi akwende umsamehe. Levyne unasikiza? Sasa si usonge tu hapa kidogo, tunajua pia ningependa tu hata kama niyo msamaha kuomba, uombe ukiwa tu mbele, uombe mbele ya fans, uongeleshe mama, at least umuongeleshe anaweza kusikiza. Apart from yenye umeongea ukiwa naye hivyo.
Okay, mimi kitu nasema msamaha kwanza nasema ni kuomba ni atu venye alitoka msamaha, hiyo ndo msamaha naomba, lakini msamaha ya kusema kwamba niko na mtoto nje na nini, hiyo sijasema juu msamaha unaomba kama umekosa, si ndio?
Trish,
So mimi kitu nasema kama madam amesema hivyo, mimi nilisema anything atasema itakuwa hivyo. Let it remain that way. Acha tupange na mom, juu mimi mtu mwenye niko naye na mzazi ni mom. Nipange na yeye, tukuje to meet, tuongee, na I know we can solve it. Yeah, that's the final word.
Yeah. Okay, ma'am, kwanza kitu kingine tushukuru sana kwa venye umetukaribisha.
Mi naweza ona hapo hakuna ile yenye kinyongo yenye umeweka ile ya sana, cause ingekuwa ile kinyongo saizi hatungekuwa saizi kwa udongo wako, unaona? Ya, tushukuru kwanza kwa hilo tena sana tena zaidi. Na kitu ingine Trish ni pia ukikaa na mam usimwambie tu ile ubaya wa Levyne peke yake. At least mwambie ile uzuri pia. Sawa?
Hii mama aliona zile matusi zilikuwa huko. Kwanza yule msichana alikuwa anaongea vibaya. Si ndio huyu mueleze huyo msichana alikuwa anaongea vibaya hapo. Hata kama ingekuwa ni wewe.
Lakini mama, si unaelewa huku nje kuna pia watu wanatakanga nini kwa kila jambo. Si unajua tu huku nje watu hutafuta maneno kwa kila njia.
Wewe mama, si uliona ile maneno ile msichana aliongea ama hukuona?
Aliongea mbaya. Anasema huyu ako na mtoto ni wake. So unaona hapo kuko na shida.
Ya ukweli.
Hatuwezi itikia ni ukweli ama ni uongo. Kwa hivyo ni mpaka waende mtoto akapime tujue ukweli. Mamake tukiwa na yeye.
Okay guys, I hope mmesikiza side zote. Mamake Trisha amesema kuwa anataka kuwa mamake mzazi Levyne kuwa hapa hivi karibu ndio tuweze kuwa tujue ukweli wote uko hapo, waongee kama watu wazima ndio tuweze kusuluhisha kila kitu. Guys, mimi sina la ziada la kuongezea hapo hivyo. Hope mmetupata vizuri, lakini tuzidi kumwambia Levyne wa familia yao iweze kurudi sawa tena salimini. Na kitu kingine before toke hapo hivi, make sure umesubscribe hapo hivyo na umelike hii video so that ndio iweze kwenda wide. Pia huyo Quincy afanye nini aweze kuipata, ajue kuwa kitu ambacho alikifanya si kizuri. Levyne anapitia magumu sana. Tunawapenda sana tena zaidi, mkeep kwa kutusupport. Shukran.